Nilibaki kwa nyumba, kuna kazi nilikuwa ninafanyiwa and nilipofika jioni nikaenda maombi, na nilipofika pale kwa maombi, chukua na wewe kamera yako. Nilipofika pale kwa maombi nikiwa nikiomba, Bwana akaninenea kuhusu baba, akaninenea jinsi ilivyo hatari kubwa wakati baba anakosa kuajibika katika maisha ya watoto wake na kwa familia yake. Na nikaona ya kwamba familia nyingi ambapo baba hakuwa pale katika zile familia, wale watoto ambao walilelewa na zile familia where the father was not present, where the father figure was not present, familia zile ni hatari kubwa katika ulimwengu wa sasa. Huko ndiko kunatokaga walevi, wezi na watu. Maana huyu mtoto hana discipline, maana sauti ya baba nyumbani ni sauti ngumu. Wale ambao baba zenyu hawakupea discipline watoto wao, wale watoto waliponyoka na wakaenda vibaya, na hiyo ni katika maisha ya kisasa. Lakini sasa katika maisha ya ulimwengu wa kiroho kuna kitu tunaitanga spiritual discipline, nidhamu ya anga ya kiroho. Na hii nidhamu ndio inafanyanga mtoto wako hata akiwekewa pombe hapo hawezi kuikunywa, hawezi kuionja. Tulisafiri tukaenda pale Uganda tukiwa vijana, na pale Uganda kuna pombe inapikwa na matoke, pombe lakini ni ya madizi. Nakwambia hiyo pombe inakuambianga kuja unikunywe, juu inakuwaga tamu na inanukianga vizuri sana, ijapokuwa inasiagagwa na miguu. Wamama huaga wanaoga miguu, wanachimba shimo, kwa upande wanaweka karatasi ya nylon, wanaikanyaga venye unakanyangaga matope ya kutandika nyumba. Sasa wanaifunika, inakuwa mzuri, ukikunywa unalewa. Sasa tulipowekewa, mimi nilisikia hiyo harufu, nikasikia hii harufu ni ya kitu kinaweza kulewesha. Nikasikia ndani yangu nimehimizwa nisionje hata nisikunywe. Tulipoona mapasta wa huko wanakunywa na washirika, nao wale tulikuwa tumetoka na wao Kenya wakaivamia, na ilikuwa tamu. Walikunywa mpaka wakaambiwa na watu wa Uganda, wewe mnaweza shindwa kwenda crusade. Sasa tulienda door to door na walevi. I can't receive Christ Jesus a lot. Mpaka sasa wale tulikuwa tunaenda kuhubiria waliona wanahubiriwa na walevi. Tulipoenda crusade, praise and worship yote ilikuwa ya walevi. Wanarukaruka pale lakini ni walevi. Walikuwa wanaanguka kwa jukwaa. Tunaruka kama mmoja alikuwa anaitwa Susan, aliruka akasahau kama karibu na nini na hii. Na sasa hiyo microphone zilikuwa za waya. Yeye plus wire plus amplifier wote chini. Na ukienda kumwamsha anaamuka, na ni msichana anaamuka na haangalii nguo yake. Sasa tuliona watu wamekuja crusade, si presence ya Mungu imewavuta, ni kuangalia walevi. Sasa wacha yule tuliambia aende akahubiri. Na jamaa hajui English. Na Uganda hakuna Kiswahili, ni English. Nakwambia aliongea Kiingereza kingine, aliongea vitu kwa ingine, alienda kusoma mahali pameandikwa can anyone suggest, akasema can anyone. Sasa mavituko zile alifanya pale na Biblia ya Kiingereza, na hajui Kiingereza. Mpaka mahali pengine alisema kitu kingine siwezi kukuambia hapa kwa sababu ni jina ya Kiingereza, lakini venye aliitamka na staili ya Kiswahili. Na akaenda akaambiwa na kiongozi wa ibada, tumia Kiswahili upate interpreter. Akasema yes, I will misbehave in Kiswahili. Badala aseme I will miss Kiswahili, I will misbehave in Kiswahili. Akaenda kwa Kiswahili. Yule interpreter alienda kuinterpret. Sijui kama mnaendaga kwa TikTok mnaona watu wanajifanyanga interpreter. Interpreter interpret venye mhubiri anasema. Nasikia mtu amesema nilikuwa Johannesburg. Na interpreter anasema nilipokuwa mfuko wa nini? Wa Johanna. Sasa mavituko kama hiyo ndio walikuwa walipeleka. Na wote ni walevi. Interpreter anamwambia, can you repeat again? Wamekodoa macho. It was a mess.
Sasa tulipotoka pale, tulitoka pale tukiwa a total backslider. Juu mlevi anaweza fanya anything. Now, wale ambao hatukukunywa hiyo kitu, si kwa sababu tulikuwa tumeokoka sana, kwa sababu ya nidhamu ambayo tuliwekwa spiritually na wazazi wetu. Venye wale watoto mnalelea hapa kanisani, unamleta kanisani every Sunday. Kuna mzazi hapa alitoa watoto wake kwa sababu hakuna Sunday school some years back, wakati tulikuwa pale chini pale kwa whatever, pale kwa kina shule, ile shule tulikuwa nayo pale Twin Rose, akatoa watoto wake ati hakuna watoto wake. Kwanza msichana akasema ati msichana wake anaweza kuharibikia pale. Do you know? Yule mama mtoto wake aliafya mimba mitatu, alafu akaoleka, akaanza kulaani yule kijana ametorosha msichana wake. Nikamwambia ulitoa mtoto wetu kwangu ati hakunanga Sunday school na wanaweza kuharibikia, wakaenda kuharibikia kwingine. Hajui ya kwamba lile neno lilikuwa linalihubiri kwa hiyo church ndilo lilikuwa linaweka wale watoto. Acha nikwambie, lile neno na kuhubiria saa hii ndio litaweka your husband, ndio litaweka your father. Hey, hallelujah. Can I tell you, as from today, your own father will become another new father. Utaanza kumpenda na kumtamani. Patakuwa na ule uhusiano kati yako na baba. Kabla sijaingia kwa neno, wacha niwaonyeshe umuhimu wa baba na uone Mungu tusipohusika na kusimama on the gap kwa niaba ya baba, kile kitaendelea. Tuone katika kitabu cha Malaki. Na tulipokuwa tunaomba, nilianza kuona katika anga ya kiroho upanga umeinuliwa wakati wa siasa kwa sababu ya baba, si wana youth fathers. Lakini naamini Mungu na kitu kimoja, tunapomuita, tunapomwabudu, yeye ni mwaminifu. Tusome katika kitabu cha Malachi 4 and verses 5. Nataka tuangalie kwa undani kabisa kuona kwa nini ujumbe kama huu unaletwa nyakati hii. Huu ujumbe ni kwa ajili ya baba yako aliyekuzaa na kwa ajili ya baba ya watoto wako. Wakati mwingine unaonaga baba yako mtoto wako akimisbehave ukiwa mama, unaona kana kwamba kuna mahali ulikosea. Wewe kama mama hujakosea, babake mzazi kama hayuko na kama hashughulikangi na zile kazi tatu tulisema, yule mtoto anapotea kwa sababu ya kukosa baba. Watoto wako wanakutii kwa sababu ya baba yake. Hata watoto wangu wanatii mama yao kwa ajili yangu. Lakini kama siko, na naweza kukueleza hivi, baba anaweza hako kwa nyumba lakini hako na watoto, hata ajui. Nilipokuwa nabadilisha watoto wangu shule, nikiwa nimejifanya baba mzuri sana, nikawapeleka shule, nikaulizwa Trafati yako grade what? Nilisema ako nini? Sema ako PP. Nilisema ako PP1. Na saa hiyo mtoto ndiye anaenda grade 1. Mpaka wale walimu waliniangalia hivi nikana kwamba watoto ni kurogota nimerogota. Joyce nikana nikasema ako grade 3. Na saa hiyo ndio anaenda tamu ya mwisho ili aende grade. Na mimi tell you, hiyo ni hatari sana. Kuna wababa hawajui birthday za watoto wao. Kama baba yako anajua birthday yako, inua mkono juu. Hey, nyinyi mmebarikiwa. You are blessed. My father hajui. Baba yangu mpaka jina yangu hakuwa anajua. Alikuwa ananiandika Paulo Boro. Na sasa hiyo nilichange jina. So mnaona hii nafasi ya baba, tusiporudisha baba kwa nyumba, hatari iko. Sasa tusome Malachi 4 and verses 5 up to 6.
Nisomaga na Kiingereza. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great day and the dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the father to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smote the earth with a curse. Hey, kusoma hapo.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Yes. E.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
E. Kumaanisha mababa wasiporudia watoto na warudie, na baba warudie watoto na watoto warudie baba, kile kinafuata baadaye ni laana. Na wacha nikwambie, hii laana si ati ya kwamba itakuja. Nataka usimame hapa nje ya kanisa, maana ni highway, uangalie ni wanaume wangapi watapita hapa wakiwa wamechapa akili zao. Uone akili mtu kinakuja tu, mwanaume mzima ameshikilia nini? Kiturosa namna hii, mchafu, amejikojolea, amelewa, na ni mtoto wa mwanamke. Si ati alikuja. Nani alizaa wenda wazimu? Nani alizaa wavuta bangi? Nani alizaa watu hao wote tunaogopanga? Nani alizaa wapiga ngeta? Nani alizaa wale watu wanaonaka hivi wakimwaga mate? Na si kurogwa na si ugonjwa, ni madawa walikunywa. Walizaliwa na baba na mama, lakini roho ya baba ikaenda, roho ya mtoto ikaenda, mtoto akabaki hana security ya anga ya kiroho, akabaki mtu akileta madawa anaanzia na huyo mtoto, akianzia, wacha nikwambie, akianzia na wanaume kuwa wanaume ni wale watoto. Wasichana wakienda shule ndio wanaoana wasichana kwa wasichana. Kwa nini? Mababa wameondoka, watoto na wao wameondoka, laana imeingia. Wewe ukiwa umegojea mama hata msichana wako aolewe na kijana, anakuletea girlfriend na yeye ni girls. Nani aliroga? Hakuna uchawi pale. Where was the father when this girl was growing up? Ama unasikia bwana ya mtoto yako wa kiume amekaa bila kuoa, unamwombea Mungu aoe, anakuambia mama, nitakuletea sacrifice. Yeye anaitwa Peter, anakuletea John, tunaoana na huyu. Unashindwa ngai, nani aliroga? Hakuna urogi. The father was not there. Hakuona baba na mama wakishikana mikono wakiomba, hakuona wakipelekana. Na ndio Malaki anasema nitawatumia nabii, I will send a prophet. Today the prophet Benaya is here to prophesy to you. Usipoombea baba ya watoto wako, sio kuja kuniambia hapa ati mtoto wako amekuwa kahaba pale Koinange. Ipose wacha nikuambie, kuna maombi nimeshaiombea watoto ambao watoto wamepotoka ni walevi, naitisha mpaka sadaka, inakuwa vigumu kurudi. Why? Baba hayuko, baba aliharibu. Yule mbaba saa hii ambaye hayuko kanisani na watoto wake, anadhani anafanya vizuri sana akiwa Mugithi, anafikiria ako vizuri sana akiwa kwa klabu, lakini hajui kile anacholea, kile anachosomesha, kile analipia shule ni kimnyama, ni kiadui. Can I tell you something? Wale watoto wanachukua kashoka, wanaua baba. Ni wale watoto walilewa na baba kama baba hayuko. Saa hii mtoto wangu, kuna sorry, hakuna watoto wengi hapa. Kuna kamtoto kalikuwa kanaona sister yake akinyonya na kakuwa kamemaliza kunyonya, kakafikiria katawekea huyo mtoto wao nini sumu kwa nyonyo, na kakaweka sumu kwa nyonyo. So next morning, ni wa matoto matajiri. Next morning wakakuta driver yao amekufa. Sasa wakiwa wameshangaa hapo, mpaka polisi wamekuja, kale kama mtoto kakauliza, Ngai, Kwani driver wetu anapeagwa nyonyo na mama? Kwa hivyo unauliza kwa nini? Nilikuwa nimepaka nyonyo ya mama ili mtoto wetu akikunyonya mama akufe na mimi niendelee kunyonya. Sasa driver ndiye anakufa. Sasa hapo mniambie. Sasa mzee akaruka kichwa, akapiga kelele, akapigia mama kelele. Sasa mzee anasema isipokuwa ni huyu mtoto wangu, singejua wewe mna uhusiano na driver wetu. Maneiba wakasema, na unakuwaga wapi wewe na wewe? Where have you been? Unakuwaga wapi? Ili ifike driver ndiye amekuja kwa niaba yako. Kwa hivyo wakati unaona mzee amegoroka, hey, sijui my wife ameanza, huyo mzee ako wapi? Where is the father? Now sikiza. Maana mababa hawako hapa saa hii. Mababa hawako hapa saa hii. Jukumu sasa ni mama ambao tuko hapa na wale watoto ambao tuko hapa, ni kuombea mababa zetu na kuwaombea na kuwaombea. Kuna wakati tulienda mahali kwa Get Together, nikaomba na nikaombea baba wa hiyo boma, na hiyo boma walikuwa na mazoea, nikienda kwao nikiomba, mama ananipea ngiri 5. Siku hiyo akanipea 500. Kamwangalia nikaona kama yuko serious. Kasema kulingana na ile maombi umeomba leo, hiyo 500 imetosha. Kamuuliza kwani niliomba maombi gani? Akaniambia nilichukua 15 minutes kuombea bwana yake. Kama aniambia pastor, kama unaweza kuomba vizuri nikupee sadaka mzuri, uombee huyu bwana yangu akufe, the better. Nikamuuliza Ngai, siku ukiongea, nikatamani pesa sana, nikamwambia nitakuja kumwombea. Nikawekelewa ngiri 10 saa 10 jioni, 10,000 ili niombe baba akufe. Nikaenda kwa msichana wake mahali anafanyia kazi kujua ni nini kinaendelea. Baba yake akapiga simu. Msichana aliangalia simu akapiga, rore ngoma ĩrĩa. Kamuuliza, kahũragĩrwo thimũ nĩ ngoma. Yaani mapepo inakupigia simu. He is my father. I hate this man with passion. Kamuuliza kwa nini? Mimi sijui kile waliulizana na mama, lakini namchukia mara 10. Anachukia baba yake kwa sababu mama yake anachukia baba yake. Na waliponipea hizo ngiri 10 niombe mzee akufe. Msichana ndiye alikufa wa kwanza, the daughter. Na alikufa ile kifo tunaitaka funny death. Walienda hii kitu tunaitaka sherehe ya ruracio. Wakaiba sana ile nyimbo za Wakikuyu. Yeye akakula nyama ikamnyonga, kupelekwa hospitali. Na sasa huyo mzee ndiye anapelekaga mama bibi yake mpaka toilet. Mama na yeye alifika mahali akaparalyze mwili. Yeye akamkola akakanywa. Alipigwa na stroke. Lakini kimzee kila ninaombea kikufe kiko area tu kinaradarada mtaa. Sasa hapo sijuangi. So elewa hivi. Huyo baba unayeweza kumuona. Kuna wakati tulikuwa tunaongea mahali tukiwa some families tukaanza kusema ati watu wengi wanasemanga ati afadhali mimi nikiambiwa nichague, hata nyinyi mko hapa, ukiwekewa baba na hapa na baba hapa, uambiwe uchague mmoja aondoke, wewe unaweza chagua nani? Msiniambie nyote mnasema baba aendage tuache na mama. Ni ukweli. Kuna watu hapa ukweli wa mambo, unajua kama mama yako angebaki, kama ako uhai, ungekuwa bali. Na ni ukweli. Hata kuna wakati mnafesiwa na challenges za maisha, mnasema I wish my mom angekuwa hapa. Hata mimi ninasemanga my mom, I salute you mahali huko. Kaa uhai mpaka nitajirike nikuje. You know what? My papa, they don't care. My father hata hakujua mimi nikipata tohara. Alinipata hapo kitchen, nimekaa hapo na nguo mpya. Nilikuwa nimenona nona. Kurugerwa wiki nyima. Nimenona nona huko. Niliona kama unaona huko. Asa akauliza, huyu kwani alianza kuiba? Kana tu kila muishi. Ameniona na nguo mzuri, anafikiria ni ya kuiba.
Mama akamwambia, "Hey, hujui alipata tohara? Baba yako alitoka nje, hakuamini. Kwa boma yake napata tohara, nimekaa huko 14 days, hajui." Now tell me. Huko kwetu ni very remote. Wakati 1994, wakati kulikuwa na njaa, wanaume wote walitoroka wakaacha wamama huko na nini na watoto. Hivi kurudi, my father alitoroka kaenda Nakuru kufanya huki na hakuna kitu alileta. Kile kitu okaga. Kuna kitu alikuwa anakuja naye. Sasa ati kusimame mtu ati na ni joking aniulize kati ya mama yako na baba yako nani ukitaka aachwe? Mama aachwe akae miaka yake yote hapa duniani. Na baba sitaki kusema zaidi. Juu hata wewe ni venye hauna hii microphone ungesema the same. So the fathers are endangered species. Na si kwamba kuna mashetani hapa, ni kwa sababu of how they were brought up. Uonange mababa wanakujaga kanisani wakati wako na shida. Mimi nikiona mbaba hapa tu ninajua kuko na shida. Ni mawa ya maiki. Ndio mnaonaga ni wanarukaga laini mbele ya wanaume wote. Wakati mafathers wako hapa, nikifika hivi, kwanza kuna wakati walifuatana wote. Walifuatana wa baba kama sita. Kwanza nilikuwa ninaona brother ya nani? Ya mama bishop wako hapa. Kaka gogo. Juu amerukwa na nani? Amerukwa na anaitwa nani? Amerukwa na Ben. Ben nikamwambia fungue instrument. Nani alirukia hapo? Anaitwa nani? Huyu mwingine, huyu ni PA. PA alirukia huko. Kwa hiyo ninaona mama Jimmy ako huko nje peke yake, naye baba Jimmy amefuruta kiti amekaa hapo. Nilisikia ameambia nani? B. Wewe hapo utige ni wote hapa. Wakati na muangalie when there is father. Hapa ni pastor tu simuonage amepanga laini. Ukiona mababa hapa kanisani sadi, ujue amekuja kuna shida, ni kwathukana. Kukiwa kuzuri. Now, wao wanakuwa kujipenda sana, wanajipenda sana. Now, sasa maandiko hapa inasema watoto wakikosa kurudia mababa na baba warudia watoto, curse inaingia. Kwa hivyo ile familia hakuna baba ako mbali na watoto na watoto wako mbali, hapo usingoje uchawi ufanye kazi, panaingia laana hapo hapo. Wasichana hawezi kusikia mama, vijana hawezi kusikia. Ninaonaga my wife akipiga ile kihii yangu boys akipiga trapa kinaendaga chini ya kitanda ya wageni, na kitanda ya wageni karumu kao ni kadogo, ni kitanda imetoshea peke yake. Kwa hivyo akiingia huko rungu mama hawezi kufikia, anaenda anachukua kimobo, mama anapikia kimobo, anamsogonya huko, ananiambia mama, ananiambia ukogogushie, ninaingia huko ninalala chini ya kitanda. Mtoto anasema nekuma, nitatoka, nitatoka. Sasa akisikia baba ameitwa anatoka haraka, na ni kutoka kakiwa kadogo, kakiwa kakukuruma hivi juu akakuwa kanapenda dawa, kalikuwa kanaona dawa imewekwa hivi mugakaga rungu rwa rĩrĩ. Kutoa huko ni vita, lakini kakisikia baba amekuja na sikachapaki sana, ona nikahorega sisikii uchungu. Lakini kakiona mama anaenda kukapiga, alafu mama aniite kanati. Why? Kana father's figure. Monica, hebu tupeleke katika kitabu cha Malachi 2 verse 13. Malachi 2 verse 13. Hapa ndipo sasa ninaona. Angalia haki mnaona. Pastor leo natuhubiria nini? Leo ninahubiri about the fathers. Your father and the father of your children. Kuna msichana ninaonaga kila siku asubuhi na karai na maji hapa town. Anaenda na thermos. Kumbe baba yake aligojekaga akili.
Sasa anakuwaga mgonjwa wa akili, ni mwenda wazimu. Every morning anaendaga anamuosha, anamvalisha nguo, anampea mkate na chakula. Na wakati amegojeka, anaendaga analipa daktari na kuja kumtibu. So siku moja nilimuuliza, hey, how do you love your father? Akasema, mama yangu alikufa nikiwa na miaka 6. Huyu mzee ndiye amenilea. Na kichwa yake iliharibika akinitafutia. Ile mali niko nayo, ile gari ninaendesha, ili this man. Nilijaribu kumfungia kwa nyumba nikashitikana, nikaambiwa nimwachilie. But huyu nitamwachilia wakati atakapokuja kupumzika. Nampeaga breakfast, nampeleka their lunch na jioni. Kwa nini? The father was present wakati msichana alikuwa anampenda. Nikiwa mahali panaitwa Rongai, kuna msichana alikuwa anaenda kuona baba yake jela, ambaye alikuwa amefungwa miaka 3. Alikuwa anaenda every day anampelekea mpaka wenye jela wakaleta shida. Akasema kama mimi hamtaniruhusu nitafanya kitu munifunge nikuje nikaa na baba yangu. Kabi huwezi kufungwa jela ya wanaume. Let me tell you, huyu msichana alifanya vituko mpaka baba yake akaondolewa prison. Alipoulizwa na wanahabari alisema, my mom ako uhai na tuko naye kwa nyumba, but hanipi furaha na hanishughulikii na hanichekeshagi kama baba yangu, na alishikwa akinitafutia school fees. Na nilienda nikaangalia mzee fulani kwa hospitali huko Kiambu. 2 weeks hakuna mtoto wake alienda kumwangalia. Na tulipoenda kufuata watoto wake akasema, nyie ni muthuri murona hau. Alirudi wakati alizeeka. Aturuhusu na sisi tulee watoto wetu. So you see how dangerous it is wakati baba na watoto wameachana. Hebu soma Malachi 2 verse 13.
Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabari mikononi mwenu na kuililia.
Yes. Angalia maandiko inasema hivi, kila wakati mko kwa madhabahu ya Bwana nyinyi wa mama mkilia na kuomba na kutoa sadaka, Bwana hayo machozi haangalii, na hizo sadaka anakosa kusikubali. Kwa nini? Endelea. Kwa nini Bwana anakataa sadaka na machozi yetu?
Lakini 14. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Hebu sikiza hapa. Ikiwa kuna mafarakano na hakuna masikizano kati ya baba na mama, sadaka zako mbele za Bwana hazikubalikani. Unatoanga sadaka lakini hauonagi change. Na hata ukiomba ulie, Bwana asikiagi hiyo maombi. Na ndio unaona mama wengi wamejaa kwa church lakini hakunanga mabadiliko. Wanalia, wanatoa sadaka, lakini Bwana anakosa kukubali hizo sadaka. Maana huyu mwanaume ijapokuwa wako kwa ndoa, lakini wamefarakana kwenye ndoa. Endelea.
15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Yes.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Hebu rudia tena hiyo verse. Verse 14. 15.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Yaani hakuna mtu anafanya hii mambo ya kuachana kidoa ambaye yako na akili. Kwa hivyo ukiona mtu analeta mafarakano kwa ndoa, hana akili. Ndivyo maandiko inataka kumaanisha. That is how the Bible says. Kuna mtu ako na akili timamu anaacha mke na watoto. Watoto waende wakakule nini? Waende wapi? If your husband ati aliendanga na hashughulikii watoto, wewe ujue unakamjika, unamjika mahali. Hashughuliki hata kidogo. Ana ufahamu. Kwani ufahamu ni kusema nini? Hafikirii mambo ya baadaye. Mngekuwa wazee mngekuwa mmenirudisha mawe. Haya, tuendelee.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Kuna mtu hapa ambaye anatafuta uzao wenye kumcha Mungu. Unatafuta watoto ambaye baadaye watakuja kuwa watoto wazuri, ambao watakuwa wanamcha Mungu, watoto ambaye hawatakuwa wanatolewa baa wakiwa wamekufa, watoto ambao hawatatolewa kwa ukahaba, watoto ambaye hawataoana waume kwa waume ama wake kwa wake, watoto ambaye watakuwa wanakuletea wajukuu. Ule uzao unaoutafuta utaupata wakati huyu mubaba utakapo mlalua na maombi, umweke maombi, umubarikishe, hata kama mumeachana for that years, hujui yako wapi, but ndiye baba ya wale watoto. Tuendelee.
Kwa hiyo jihadharini rohoni zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Yes, angalia hapa. Huyu mwanaume anapofanyia mke wake mambo mabaya, uzao wake unapotoka. Ndio mama unakutaka watoto wako wamepotoka, na wewe umewafundisha tabia mzuri. Kumbe mzee kuna mahali alipotoka, alipokuwa na kufanya maovu, hawa watoto waliona. Na kwa hivyo hawa watoto unawaweka mbegu ya kupotoka pia. Endelea.
16.
Yes.
Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia.
Yes. Hebu sikiza hapa. Katika maisha ya baba, asipomtuliti mke wake vizuri, kile anafanya kwa huyu mwanamke kinaletea watoto wake shida. Itakuwa shida kwa wale watoto kupata kazi, itakuwa shida kwa wale watoto kufanikiwa. Wale watoto wataishi maisha ya kung'eng'ana kwa sababu ya baba. Na wewe mama unaweza kumwokoa huyo baba. Twende Exodus 7. Baba pale ako na uwezo. The mother, the wife, you as a woman, you have power to deliver that man. Exodus 4 verse 22 to 26. Hii ya leo haina imani nyingi, lakini ni sawa. Wale ambao mko online, Bwana asifiwe. Munisikize. Wale mnanisikiza kwa mitandao. Baba ni chombo cha muhimu. Baba yako na baba ya watoto wako. Kuanzia saa hii, ukitaka uwe na uzao msafi, ukitaka wazazi watoto wako wawe watoto wenye nidhamu na maisha mazuri na wakupendeza miaka hii na miaka ijayo, huyu baba wa hawa watoto, ijapokuwa unamchukia haumpendi, mwekee mulizi, mwekee maombi. Na kama ni babako mzazi, hakukusomesha, hakukushughulikia, hata haujui yako wapi, uelekeza maombi kwa Baba wa mbinguni kwa ajili ya baba yako. Haya, soma tuone hapa mama akihusika katika kumkomboa mume wake. Exodus 4 verse 22.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Sikiza hapa, Mungu anasema Farao ameshika watoto wangu mateka. Enda wewe Musa Uambie Farao aachilie watoto wangu, maana Israeli ni my first born. Huyu ni baba anasema hivyo. Baba anashughulika ili awatoe watoto wake mateka, na huyu ni baba wa mbinguni. Wacha tuone baba wa dunia, tuendelee.
23.
Yes.
Nami nimekwambia, mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Yes. 24.
24. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua.
Akataka kuua nani? Musa. Mungu ndiye ameita Musa na amemtuma Misri akakomboa wana wa Israeli. Bwana akakutana na yeye barabarani akataka kumuua. 26.
25.
25.
Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi.
Wewe bwana wa harusi kwa damu mimi. Hebu rudia 25 again.
Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi.
26.
Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe kwa ajili ya kutahiri.
Sikiza hapa. Mungu amemuita mwanaume baba ya watoto wawili, ambaye Musa alikuwa na watoto wawili na mke. Lakini sasa Musa hakuwa anapenda mke wake Sipora. Sikizeni hapa. Musa hakuwa anapenda mke wake, na wamezaa watoto wawili, na akawa anataka kumwacha, lakini wakaandamana na yeye mahali walipoenda kulala usiku wakienda Misri, kazi ya Mungu. Musa ameitwa na Mungu kwa huduma, na Musa amekubali kuingia kwa huduma. Walipolala mahali kukiwa usiku, maandiko inasema Mungu akakutana na Musa akataka kumuua. Nani alimuokoa? Hey. Nani alimuokoa? Sipora mke wake. Sipora aliona venye Mungu amenyoka Musa, akaona huyu mume wangu atakufa ijapokuwa hanipendi. We, kulingana na ũrĩa ũthũire mũthuri waku ũngĩona agĩitwo ĩ, kiona mume wako ameshikwa ko ananyongwa, hey, itabio nyoka nyoka gũthaka aco, unaweza shangilia, maana hashughuliki, ni mlevi, ni useless, anabeba masufuria anaenda kuuza, anakunywa pombe, anakuta anakunywa school fees ya mtoto, hashughuliki nyumbani, ni useless mzee. Kwa ukiona ananyongwa unaweza kusema naitwa pio. Sasa Musa aliona Mungu alishika Musa ni kuua, lakini Sipora hakuangalia husband, aliangalia the father of my children. Ndio Sipora hapendwi na Musa. Ni kweli Musa hashughulikii Sipora, lakini sasa kwa ajili ya watoto wake Sipora akamuokoa Musa. Alimuokoa aje? Alichukua jiwe kali akatahirisha watoto wake, hiyo damu akarushia Mungu na Musa. Wakati sadaka ile ya damu ya watoto ilipoonekana na Mungu, Mungu akaachana na Musa. Sikiza hapa. Baadaye walipofika Misri na wakawa wako jangwani, Musa alitupa Sipora, alimrudisha kwao na watoto kwanza, na akaoa msichana Muethiopia Mbrak. Mpaka Aroni wakaenda wakauliza Mungu, Mungu unasikiaga Musa na ametupa bibi na ameoa msichana Mbrak, Black beauty.
Jethro, father in law wa Musa, akachukua Sipora na watoto akarudishia Musa. Kwa hivyo Musa alikuwa na familia kama yako. Hapendwi. Sipora hapendwi na Musa. Na Musa alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso. Wachana huyo mwanaume mume wako mrefu na hata hakai. Musa alikuwa anaongea face to face with God. Lakini hakuwa na haja na mume wake na mke wake, na akamtupa. Lakini mke wa Musa, ijapokuwa hakuwa anapendwa na Musa, lakini kwa ajili ya watoto akaokoa Musa asiuawe. Na hii si maandiko ya Benaya, iko kwa Biblia. Kwa hivyo hata kama huyo mzee anakaa otherwise, unamwangaliaga hivi unaona kama nilikuwa ninahubiri pastor kwa shule, nikawauliza yule mtu wake anakaa aje? Waliniambia, mliniambia anakaa kama nini? Waliniambia anakaa kama Wadhok. Akili. Na ni watoto wa shule hii, shule ya hawa na imefika sijui class 6 huko. Wakaniambia na ni wote na walitoa kama rhythm. Ni Wathogo. At the ugliest thing is Wathogo. Sasa hata kama mtoto wa your husband anakaa kama Wathogo ama kifaru, hippopotamus, hiyo hippopotamus, yani kimuse cloud hivi, kimuse mkikiangalia hivi kinakaa drum ya maji ama kiatu ya Mluya. Kusema ya Mluya juu kuna Waluya kwa nyumba. Ile kiatu ya Wamasai. Tena mimi ni Masai. Sasa ni kiatu gani inakuaga baya? Hata kama inakaaga kama Moebu amekula miraa. Unajua kuna mtoto aliniambia hivi, Pastor, nataka uombee baba yangu. Juu anunuagi kitu, ananunuaga chakula yake. Na tukienda kugusa anatukatasa, hata mama anatukatasa. Sasa ugali iko lakini mboga haiko. Na unaona baba anakula ugali mboga peke yake. Hakulagi hiyo mboga yake hakulagi na nini na ugali. Kamuuliza, kwani baba yako anakaaga aje? Ana tu mboga twake anajibebeanga. Na hataki mtu aguze. Na hiyo tu mboga anakulaga usiku na mchana. Na kwetu ni njaa. Siku moja sasa nikakaambia, siku moja uchukue ubebe uende nayo shule. Kakabeba. Alikamatagwa na mwalimu kakiwa na miraa ya baba yake. Mwanamume mzima na anasukuka anaenda nyumbani na kikaratasi kia miraa kwa watoto ambao wako na njaa. Uniambie kama watoto hata baba yao akufe. Na wababa kama wale wanataka kukula chakula ya watoto. Kuna mmoja nilienda kutembea kwake nikakuta amekanyaga sufuria na miguu hivi. Anakula chakula na kijiko kwa sufuria. Hiyo kwa tabia ya Mwafrika hata haielewekangi. Na tukawa tunaongea hapo nje. Naye mama akakuja. No ile hiyo cia mwana. Yaani mzima alikula chakula ya mtoto. Sasa this type of husband, although they are bad in character, although they are not good, but they remain the father of our children. Kuna mama aliambia bwana yake hivi, I will never call you my husband. Itakuwa nikikuita baba ya watoto wako. Sasa tukiwa mahali kwa ceremony, huyo kiongozi wa ibada akasema kila mtu asimame na mke wake. Kimseki kasimama haraka sana. Ha! Kaanza kufanyia mke wake hivi. Mke akakosa kuamka. Kaenda akaambiwa na one of the relative, ndũrĩrwo ũkĩre. Asa, niĩ ndirĩ mũtumia wake. Wewe, I am a mother to his children. Mimi ni mama ya watoto wake. Na hakusimama. Siku moja huyo mzee akawin pesa ya roto. Tukafikiria huyo mama ataenda kwa sababu ya hiyo pesa. Oh. Alisema hiyo Hiyo ni yake. Imagine watu wa Loto wamekuja na kamera. Mama, utasemaje kuhusu mume wako kuwini Loto? Si mume wangu. Ni nani? The father of my children. And who is your husband? Sina. Na wanakaa nyumba moja. Sasa anaambiaga watoto, shikeni hii peeni baba yenu. Ambieni baba yenu hana shule, school fees. This kind of words. Sasa wewe unaona kama wewe ati ndoa yako ni imeferekana. Ya Musa ilikuwa baya, ya Musa ilikuwa hatari. Unakuta Musa hashughuliki na watoto wake. Na yeye ndiye alitupea amri 10. Yeye ndiye alishika amri 10 hivi akatupea. Lakini kati ya hizo amri 10 ya mtu kukaa na mke wake, yeye hakukaa na Sipora. Na alimtupa na akaoa mke mwingine. Lakini Sipora alimuokoa. Na hapa hakuwa anauawa na adui. Musa alikuwa anauawa na Mungu mwenyewe. Bwana yake Sipora anauawa na Mungu. Sipora akachukua jukumu, akatoa sadaka ya circumcision, akamkomboa mume wake kutoka kifo. Wewe saa hii ukiona mume wako ndio anatoa anaikia dharia kule, unaangalilia tu nikakwe. Juu unajua sasa venye amekusumbua. Hata mimi kama ni wewe, if I am a husband, unisikiza vizuri. Juu ninajua neno, I can kill my husband. Vituko zingine mahusband wanafanyanga na kwa pia hata shetani mwenyewe hawezi kufanyia mke wake. Shetani hata hawezi kufanyia watoto wake venye mahusband wanafanyiaga watoto wao, mafathers. But now, because they remain the father of our children, lazima tufanye kama Sipora, tusimame kwa ajili yao. Juu wameshindwa kujisimamisha. Wewe umeshai kukutana na mwanamke mlevi? Ni okay wako, lakini si vile. Lakini usiende mbali, chungulia kwa hii mlango isipokuwa imefungwa hapa. Utoke tu hivi, utakutana na wababa kama 10 wale. Unakuta mzee anashindwa kununulia mtoto pencil ya shilingi 5, lakini ananunua sigara ya shilingi 10. Atakwenda kake, ulikuwa unataka nini? Pencil. Hakuna pesa. Hakuna. Kama mtoto kanashindwa, hii kitu anavuta kamuti. Hata watoto, wacha nikuulize swali. Saa hii my son aniitisha pencil ya shilingi 5. Okay? Nimwambie hakuna. Nimtume sigara ya 20 shilingi. Nikiivuta hivi kana niangalie hivi kana wewe unafikiria ni katoto kana kupenda ati unavuta sigara vizuri. Saa hiyo kale katoto kanasema hiki githuri ndio kwenda mami arutire. Githuri giki hiki msema ali mami. Na hata nikwambie siku moja utakuja kushuku wazee tukikosa kuwaombea. Wewe mama utaulizwa swali na mzee mtoto wako hata. Mama, hiki kimzee ulitoaga wapi? Hata kuna mwingine rafiki yangu aliulizwa na mtoto wake hivyo. Mama, si ukolewa na mbaba ako na gari na mbaba ambaye asubuhi. Saa hiyo mtoto ni mgonjwa na mzee anasema hana pesa ya kumpeleka hospitali. Let me tell you, it is so serious. Wakati mababa wameibiwa, wakati mababa hawashughuliki. Na maandiko inasema aje? Sipora alihusika kumwokoa Musa. Hebu angalieni hapa. Kama Sipora hangeokoa Musa, Israeli hawangekombolewa. Kwa hivyo kuokoa mzee wako unaokoa jamii. Tumalizie na neno liko Yeremia, na sijui kama nitalipata. Yeremia, tuone kile Mungu alipanga. Yeremia kuna Kuna mahali tulienda mazishi na sasa kukawa hiyo siku ndio, hebu tuende Jeremiah 30, is it 31:28? 31 and verses what? Yeah, that Jeremiah 31 and the verses 21. Kuna mahali tulienda mazishi na ikawa hiyo siku ndio ni mzee alikuwa amekufa. Watoto vijana ndio walikuwa wanachimba shimo ya mazishi. Tukiwa pale na yule pastor tulikuwa tunasaidiana naye kwa mazishi, mama na watoto wakakuja kuangalia shimo venye linaendelea. Watoto wakasema, ai, kwani umechimba kashimo kadogo aje? Hey, walisema na Kikuyu. Kaimwani watoto kaimwaja kalima kanini atia? Mama akasema, hey, onokorwo noguo nĩkangiarikarikio. Nikauliza, mama, shimo ni 7 feet. Mama akasema, yeye rikarikiai. Huyu nina hata kama inaweza kwenda 40 feet. Ndĩrenda ũndũ kinya atangĩriũka. Nakwambia tulipoendelea juu ni mimi nilikuwa ninaongoza ibada. Huyu mama alikuja akanieherera. Benaya, tegeria ibada ni gutukire. Athikake anjeherere. Yaani mama mpaka mume amekufa ni maiti, lakini anataka hiyo maiti imuondokee. Within 3 months baada ya huyo mume kuzika, mama ikawa manyanga na akanunua ploti na akajenga, na hakuna mahali alifanya ukahaba. Kimsee kilikuwa subua. Now let me tell you, instead of killing the husband, do like Moses. Fanya kitu baba ya watoto wako asiangamie, maana akiangamia wale watoto wako kuna nidhamu hawatapokea. Hii imekuwa nzito, lakini mniambie kama hii maandiko ni mimi niliandika. Hebu so Jeremiah 31 and verses 21.
Jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea. Rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie hii mji wako.
Yes. 22.
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Yes.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Yes. Hebu rudia tena.
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Yes.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Ya kwamba Bwana ameumba jambo lipya halikuwako hapo mbeleni. Hili ni jambo Bwana ametengeneza, ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Ni sahihi. Usipolinda mume wako kwa maombi na kwa masadaka, boma yako ya baadaye, wakati utakapokuwa unatarajia huyu kijana wako akukujie na ugagano, atakuletea miraa. Wakati utatarajia huyo msichana wako akukujie na skirt na blouse, sitaki kusema kile atakuletea. Utamuona amekuja na pizza, ama wacha tu nisiseme, maana atakuletea kitu kingine uaibike. Kwa nini? Sababu baba ya watoto ulishindwa kumlinda, alikuwa mbaya ukashindwa kumlinda. Our fathers are bad. Hata ndivyo Yesu alisema, our earthly fathers are bad. Yesu ndiye alisema hivyo. Maandiko, Yesu alisema hivi, hakuna mtoto anaitisha baba yake mkate akapewa jiwe, ama akaitisha nyama akapewa nyoka. Yesu akajibu, ikiwa mababa zetu wa dunia hii na ni wabaya, wanapeana kitu kizuri, na je Mungu wa mbinguni? Kwa hivyo Yesu alijua our earthly fathers are evil.
Lakini ili ile evil itoke, itaushika mwanamke kwa maombi, kwa sadaka, sacrifice. Zipora alisacrifice akajua, nisipolinda huyu baba ya watoto wangu, watoto wangu wataathirika. But for the sake of my children, let me protect this man. Mama mmoja pale Githurai aliniambia msichana wake kwa wiki moja alimletea wanaume wawili wa kumuoa. Akamwambia, "Mam, nimepata boyfriend. Soon we are getting married." Kulikuwaga Friday. Kumbe walikuwa wametoka out. Kijana akakaa huko kwa nyumba siku mbili. Sunday jioni akamletea mwingine. Nilikuwa church. Pastor akasema nimebarikiwa naweza kupata husband. Nikabarikiwa na huyu anachezaka keyboard kwetu kanisani. Tuesday akaenda business trip, akakuja na muhindi. Nimeona business partner na ndiye atakuwa my future husband. Mama alipiga duru mpaka akaniita, msichana yangu amerogwa. Nikauliza mama, na wewe mama, where is your husband? Kaniambia my first husband alikufa, wa pili akachukuliwa na mama mwingine, watatu ndiye alinijengea hii plot, na yeye tukakosana, akaenda. Mwambia okay, like daughter like mother. So chunguza uone wewe mama, ili watoto wako wasije kukuletea mavitu bugudha, mavitu ambayo ni masikaopo. For sure, maandiko imesema wewe mama ndio utalinda huyo mzee, akiwa mbali, akiwa karibu. Zile familia unaonaga zimesimama ni maombi ya mama. There is a woman my neighbor by, nilimwambia hautapotea kwako, nikamfundisha maombi ya ndoa. Saa hii wamejenga, wako na biashara kubwa. Bwana yake last year alimnunulia gari na sasa anataka kumbadilishia gari. Na huyu mwanaume alikuwa amelewa, ametorokea town na vinyangalika wa town. But today hiyo familia imesimama. Haikusimama kwa sababu ya church, haikusimama kwa sababu ya mother-in-law, mafather-in-law, haikusimama kwa sababu ya maendeleo ya wanawake, haikusimamishwa na koti, ilisimamishwa na maombi. Wacha niwaachilie bomu mbaya sana hapa. Kwako hakuwezi kupata maendeleo kabla hujamwombea, na hii ni ukweli. Unapojaribu maendeleo kwa boma yako, unaona boma yako haisoki venye unataka, umekwama mahali, badilisha the style of prayers, anza kubariki that husband, uone hiyo plot unataka kununua, hiyo gari unataka kununua, hawa watoto unataka kusomesha, hiyo biashara unataka kuinua. Start pray for that Kimani there. He might be a monkey, a chimpanzee. Hiyo ingine a gorilla. He may look like Idi Amin Dada. Anaweza kaa kama kitu gani ingine? Anaweza kaa kama crocodile. Wewe ombea yeye na wewe utapike. Muhoere no thiĩ wĩthambe nao mũno. Mambo itakuwa sawa. Funga macho yako sasa. Umemaliza kuhubiri. Juu ile macho mnaniangalia nayo. Niambia pastor uhoere gĩthuri kĩu. Hata mimi ninaombea baba yako hapa, lakini nasikia kanyongo huko ndani, lakini ni sawa juu ni neno la Mungu. Funga macho yako.